Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, gharama ya vifaa vya mtu kujipima mwenyewe virusi vya ukimwi au VVU ya shuka. UNITAID yasema ni mwarobaini katika kupunguza mzigo wa VVU duniani. Watu milioni 29 katika ukanda wa Sahel barani Afrika wahitaji msaada wa kibinadamu, idadi ambayo ni ongezeko la watu milioni 5 ikilinganishwa na idadi ya mwaka jana. Na leo basi katika mashinani tutakwenda jimboni Equatoria Magharibi nchini Sudani Kusini. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Shirika la kimataifa la kufanikisha uwepo wa tiba nafuu duniani UNITAID leo limetangaza ongezeko la upatikanaji katika soko na kushuka kwa bei kwa 50% kwa vifaa vinavyotumiwa na mtu binafsi kujipima mwenyewe iwapo ana virusi vya ukimwi VVU au la. Grace Kaneiya anafafanua zaidi.
UNITAID ambalo linaratibiwa na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema hatua ya leo inafuatia makubaliano na kampuni binafsi ya Viatris kupitia kampuni mama Mylan, ambapo kuanzia sasa vikasha vya kujipima VVU vinavyotumia damu vitauzwa kwa chini ya $2 kila kimoja katika nchi 135 zinazokidhi vigezo. Msemaji wa UNITAID Hervé Verhoosel amesema kitendo cha mtu kupata vifaa vya kujichunguza mwenyewe VVU kimetambuliwa kuwa kigezo muhimu katika kufikia lengo la kimataifa la 90% ya watu kufahamu iwapo wameambukizwa VVU au la. Katika kipindi cha miaka 6 iliyopita, kiwango hicho cha kutambua hali ya VVU kwa mtu kilikuwa kimeongezeka kutoka 45% hadi 81. UNITAID inasema kifaa hicho pamoja na kumwezesha mtu kubaini iwapo ana virusi au la, pia ni njia ya kuanza matibabu na kupunguza mzigo wa VVU duniani. Hali kadhalika, shirika hilo linasema kifaa hicho ni muhimu zaidi kwa nchi za kipato cha chini na kati ambako unyanyapaa umeshamiri na changamoto za huduma za afya zinaweza kuwa vikwazo zaidi. Kwa mujibu wa Bwana Verhoosel, kupanuka kwa soko la vifaa hivyo vya kupima VVU kutapatia nchi fursa zaidi ya kuchagua pindi inapokuja kuamua kuhusu vifaa vya kujipima VVU na kisha kujumuisha kwenye mifumo ya afya na hatimaye kusaidia watu milioni 8 ambao wanakadiriwa kutofahamu hali yao ya VVU. Akitoa ushuhuda wa matumizi ya vifaa hivyo kwa Afrika Kusini, Dr. Thato Chidarikire, mkurugenzi katika Wizara ya Afya ya nchi hiyo, amesema kipindi cha zaidi ya miaka miwili ya kutekeleza upimaji wa VVU Afrika Kusini kimeshuhudia faida ya matumizi ya vifaa hivyo katika uchunguzi. Tumefikia wanaume, wanawake wenye umri wa kati ya miaka 19 hadi 24 na pia makundi muhimu. Habari za kupunguzwa kwa bei kwa vifaa vya mtu kuchunguza mwenyewe VVU kwa kutumia damu zimepokelewa vizuri Afrika Kusini kwa kuwa hivi sasa tunanunua vifaa hivyo kwa fedha zetu. Uwekezaji wa UNITAID katika usambazaji wa vikasha hivyo tangu mwaka 2015 umewezesha kusambazwa kwa vikasha milioni 5 ambapo vikasha milioni 21 vinatarajiwa kuwa vimesambazwa kati ya mwaka 2020 hadi 2023. Zaidi ya hapo, tayari nchi 85 zimejumuisha vikasha hivyo vya kujipima VVU katika sera zao za afya.
Rekodi mpya ya juu inaonyesha kuwa watu milioni 29 katika nchi sita, yaani Burkina Faso, kaskazini mwa Cameroon, Chad, Mali, Niger na kaskazini mashariki mwa Nigeria, ambazo ziko katika ukanda wa Saheli barani Afrika, sasa wanahitaji msaada wa kibinadamu na ulinzi. Hii ikiwa ni watu milioni 5 zaidi ya mwaka jana. Taarifa iliyoandaliwa na Arnold Kayanda inafafanua zaidi.
Mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya shughuli za kibinadamu katika ukanda wa Sahel kupitia taarifa ya pamoja iliyotolewa katika mji mkuu wa Senegal, Dakar, yameeleza wasiwasi wao kuhusu kuzidi kwa kasi kwa mgogoro wa Sahel ambao umesababisha madhila makubwa kwa binadamu katika ukanda huo. Marie Pierre Poirier, mkurugenzi wa kanda wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, anasema mgogoro wa Sahel unapojitokeza, kizazi kizima cha watoto kiko hatarini. Idadi ya mashambulio ya vurugu iliongezeka mara 8 katika Sahel ya kati na kuongezeka mara 3 katika bonde la Ziwa Chad. Vurugu na ukosefu wa usalama vinavuruga sana huduma za kimsingi za kijamii. Karibu shule 5,000 zimefungwa, au hazifanyi kazi, na watoto milioni 1.6 wanakadiriwa kuugua utapiamlo mkali. Ili kushughulikia mahitaji ya sasa ya watu wakati tunajenga msingi wa maendeleo endelevu, tunahitaji mabadiliko ya dhana na kutenda pamoja na serikali na watu wa Sahel. Naye Javier Krech, mratibu wa UNHCR Sahel na ambaye pia ni naibu mkurugenzi wa Afrika Magharibi na Kati, anasema jibu letu la shida isiyo ya kawaida ya kibinadamu na ulinzi inayosababisha kuhama kwa mamilioni ya watu lazima pia ijumuishe jamii zinazowakaribisha ambao kwa ukarimu hugawana rasilimali kidogo walizonazo. Lazima tuhakikishe kwamba jamii hizi zinaendelea kuishi kwa amani wakati ambapo janga hili limekuwa na athari mbaya kwa maisha, hasa wale wanaoishi kwa kipato cha kila siku. Fatunata Haidara, mkurugenzi wa kanda wa Plan International kanda ya Sahel, anasema wanawake na watoto ni miongoni mwa walio katika mazingira ya hatari zaidi, huku mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP katika kanda hiyo Chris Nikoi akisema kwamba ongezeko la bei ya vyakula nalo linasukuma mbali zaidi mlo wa msingi kwa mamilioni ya familia maskini ambao wanahangaika. Tunahitaji msaada wa haraka kusaidia wale walioko katika uhitaji mkubwa na suluhisho la muda mrefu la visababishi vikuu vya njaa na utapiamlo huko Sahel, anasisitiza Bwana Nikoi. Kwa upande wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu misaada ya dharura OCHA, mkurugenzi wa kanda hiyo ya Sahel Julie Belanga anasema hali hii isiyo na mfano inahitaji hatua za haraka, lakini kati ya changamoto kuu za kutoa misaada inayofaa inabaki upungufu wa fedha. Ni muhimu kutanguliza hatua za kibinadamu. Nyuma ya idadi na data kuna hadithi za mateso ya wanadamu. Bila rasilimali za kutosha, mgogoro huo utazidi kuongezeka, kumomonyoa uimara wa jamii na kuweka mamilioni ya watoto, wanawake na wanaume katika hatari. Hadi kufikia sasa, mwishoni mwa mwezi huu wa Aprili, ni asilimia 9 tu ya dola bilioni 3.7 zinazohitajika zimeshapokelewa. Hii haitoshi.
Muda mfupi basi tutakufikisha mashinani, tutasikia kutoka kwa mkimbizi aliyerejea nyumbani baada ya amani kurudi eneo lake huko Sudani Kusini. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunaendelea basi na habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Kutana na mkimbizi Fidel kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ambaye hivi sasa anaishi kwenye kambi ya wakimbizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Fidel alipoteza kila kitu ikiwa ni pamoja na mwanaye wa kiume machafuko aliposhika kasi CAR, na ikamlazimu basi kufungasha virago na kukimbia. Hivi sasa anajaribu kujenga upya maisha yake ukimbizini. Flora Nducha basi ana simulizi kamilifu.
Katika kambi ya wakimbizi mashariki mwa DRC, Fidel anajaribu kufanya kila awezalo kufungua ukurasa mpya wa maisha yake ukimbizini. Yeye na familia yake walifunga virago mwezi Januari mwaka huu na kukimbia mapigano yaliyopamba moto CAR, wakielekea nchi jirani kusaka usalama. Na kabla ya kufika DRC, Fidel alipoteza mwanaye.
J'ai demandé aussi à mes frères que où est notre mon enfant.
Niliwauliza kaka zangu, mwanangu yuko wapi?
Ils n'ont pas dit qu'ils n'ont pas vu.
Wakasema hawajamwona.
Or que cet enfant-là était tombé dans l'eau, il était noyé.
Mtoto alitumbukia kwenye maji. Alizama, alikuwa anaitwa Eric.
Le nom s'appelle Eric.
Fidel anasema asilani hatosahau mkasa huo mkubwa. Hadi sasa, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, katika muda wa miezi 4 tangu Januari mwaka huu limeshaorodhesha wakimbizi 52,000 kutoka CAR ambao wanapata hifadhi DRC. Wengi wa wakimbizi hawa walikuwa wakiishi katika mazingira magumu mpakani, na sasa shirika hilo linawahamishia familia za wakimbizi hawa kwenye maeneo salama ambako linawapa msaada pamoja na jamii zinazohifadhi. Katika makazi yao hayo mapya, UNHCR inasema inahitaji fedha zaidi ili kukidhi mahitaji yao. Kwa wakimbizi hao kama Fidel na familia yake, anasema wanapata matumaini, kwani wako salama Na wanaimani watoto wao wataweza kupata fursa ya kwenda shule na kuishi bila hofu, wakijaribu kujenga upya maisha yao hadi pale itakapokuwa salama kurejea nyumbani, kwani
Puis aussi, effectivement, les jours que j'avais fui là, tous mes biens étaient perdus.
Siku nilipokimbia nilipoteza kila kitu changu, baiskeli na hata fedha nilizokuwa nazo.
Vélo, même l'argent que j'en ai, tout était perdu.
Kila kitu kilipotea. Watoto wangu walikuwa wakienda shule.
Mes enfants qui sont étudier.
Endapo watasoma, huo ndio utakuwa mustakabali wangu.
Si étudient, là c'est mon avenir.
Umewadia wakati wa mashinani. Tuungane naye Joya Titi, mkazi wa Kediba, jimbo la Equatoria Magharibi nchini Sudani Kusini, ambaye amerudi nyumbani baada ya utulivu na amani kurejea eneo lake kufuatia kuanza kutekelezwa kwa mkataba mpya wa amani nchini humo.
Tunahitaji msaada wa haraka kutoka kwa serikali na wadau wengine, kwa sababu watu ambao wamerejea Kediba hawana vyanzo vya kipato, hawana nyumba, chakula na vyombo vya kupikia chakula chao.
Kila laheri Joya Titi katika maisha mapya hapo nyumbani Sudani Kusini. Nami basi nakunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso kuhusu maoni ya vipindi vyetu, na vile vile unaweza kupata makala, picha, habari mbalimbali ambazo tunachapisha wakati wowote. Kwenye Twitter basi tembelea habari za UN na vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.